Ghalib Saidi mwenyewe Simba, kuna mwanae mmoja naye Simba hatari. Kwa hiyo atakapokuwepo pale mtoto wake naye vile vile akija akiamua leo uwanja mimi napaka huku nyeupe na nyinyi pakeni njano, mnapaka njano. Sababu klabu tayari ishakuwa kwetu.
Au
Jezi yao ya mwaka juzi ile nyeusi wameweka rangi yetu. Mambo ya hali GSM safi baba.
oh, unataka kuniambia GSM?
Unatuwakilisha Simba kwenye nyuma mwiko.
Unataka kuniambia GSM ni Simba?
Nani? Jezi yao nyeusi imekuwa na rangi yetu kwa sababu ya nguvu ya Ghalib Saidi.
Jezi gani? Jezi gani?
Jezi ya mwaka jana si mwaka juzi ile nyeusi ya mtoko huku kote nyeusi.
Rangi likaja
Kwenye mabega humu kunapokaa V humu na manyota nyeupe. Ina maana Ghalib kaambia kwamba nyeupe ndio baba wa mpira nchini. Ghalib Saidi tuwakilishe babangu. Washabiki wenye furaha na raha kwenye ukanda huu wa CECAFA ni mashabiki wa timu moja tu wa Simba.
Wa Yanga hawana uvumilivu kabisa.
Hawana uvumilivu, hawana furaha. Wanashinda kichobwedo chobwedo.
Kwa nini?
Mipango mipango.
Wewe umefurahi sana sana.
Kwa hiyo hawezi kupata furaha kama tunapata sisi bwana. Sisi tuna furaha nyingi kwenye Simba.
Wewe ni mechi kama
Kuna furaha, sisi tuna furaha Simba Sports Club. Alafu tuna furaha ya Mwamba wa Lusaka.
kuna Pacome.
Alafu kuna furaha ya Innocent Yaula. Alafu kuna furaha ya Lwemba. Furaha nne tofauti. Sasa wao furaha wanakuwa nani? Nani? We kwenye miguu minne anakosa goli mshambuliaji. Yule mshambuliaji zimwi.
Mbona hata Nadim Panza amekosa goli kama hilo.
Dube kwenye miguu minne anapiga nje. Wewe sasa unamuelewa yule.
Kuna Pacome.
Nani Pacome? Pacome toka mwenyewe mwenye mpira wake akarudi, ushasikia Pacome anaimbwa.
Oh, ni
Toka Mwamba akarudi ushasikia Pacome anaimbwa baba.
kaimbwa bwana.
Kaimbwa na nani? Kaimbwa na nani?
Kaimbwa na
Sasa hivi kila ukifungua redio Mwamba wa Lusaka. Kila ukienda CNN Mwamba wa Lusaka. Kila ukipita barabarani watu mafulani mafulana Mwamba wa Lusaka. Kila ukipita watu chama kila sehemu. Hata Pacome unaenda kumimba kwenye nini?
ukipiga simu
Unakuta ile ya Mwamba wa Lusaka au unafanya hivi? Sio ushangiliaji wake lazima uso anaona aibu kawatapeli hela nyingi hapo kamwafanyia kazi mbovu.
lakini ukiongea kimpira Pacome kama sio hatari.
Yule si kama Bashiru. Ujue Simba Pacome sawa sawa na Bashiru alofunga goli la 4. Hata wale na Pacome na Bashiru wanatofautiana nini? Mwamba ana vitu vya kipekee yake.
Pacome ana vitu vya
Anakimbia na mpira piga chenga. Anaenda mbio tu, ukimzibia njiani haendi.
oh, ni asisi
Chama hata kama ukimzibia njiani na mpira, anasimama na kuangalia umekaaje. Anajua kuchukuaje na kuchukua na anasafiri. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba watazidi kuendelea kupata furaha. Tumemaliza mechi yetu dhidi ya TRA. Nadhani watu jana wameona kazi ya Chobwedo na Kibabage. Chobwedo akaama akahamia upande wa Duchu, akahamia upande wa Duchu kwa Duchu naye akamkuta Duchu naye na ndo kaamka kule nako kaama akahamia kwa Kibabage, akaona ifai akaenda kwa Masinde, akaona ifai akaona bora atatulia walokota mipira ya kurusha.
Nasikia mashabiki wa Simba wanasema msiende huko, asiende huyo.
Na nani?
Shabiki wa Simba.
Chobwedo. Lazima tumpe morali. Je, yule kijana wa Kitanzania na hapa katikati amefanya vizuri, lazima tumpe. Ni mchezaji mzuri. Lakini kutokana na wachezaji waliokutana nao jana kaonekana yeye ni mchezaji wa kawaida.
Bwana Shabani pale mitaa Jangwani pale siku mbili zimepita alikuwa anazungumzia masuala ya ujenzi ya uwanja. Watu wanauliza mbona magreda tuyaoni pale yakiwa anasafisha safisha uwanja?
Sasa si bado. Si bado. Sasa wewe sio hatari wa kifalme bwana. Hadi mfalme atakapokubali. So amempa asilimia 50 kwa 50. Wasubiri basi mpaka mfalme atakapokubali.
Gani?
Si mwenyewe nani ile timu si ya Ali Msaidi. Timu ya Ali Msaidi.
Pesa ya wananchi.
Ile timu ya Ali Msaidi. Wewe mpaka watu mnaenda kukubali kumpa mtu asilimia 50 kwa 50.
Lakini sawa
Wazee wenu wamekaa toka miaka 35 klabu imeanzishwa, wameenda kulinda eneo lile. Ile mnaenda kumpa mtu asilimia 50 kwa 50 kwa sababu mwanao analipiwa ada.
mtoto gani alivyoana.
Si hao machawa wanaongea hao ndio wanalipiwa ada. Wenyewe wenye Yanga utawasikia. Na jana nimeanza kusikia milio. Jana nimeanza kusikia milio.
Milio gani?
Haiwezekani 50 kwa 50 umpe tajiri bwana wewe uliona wapi bwana?
Lakini si
Hapo maisha milele.
uwanja kwa utakuwa maisha ni kodi kwa kodi.
Maisha milele. Yaani yule Ghalibu Saidi mwenyewe Simba, kuna mwanae mmoja naye Simba hatari.
Hapa.
Kwa hiyo atakapokuwepo pale mtoto wake naye vile vile akija akiamua leo uwanja mimi napaka huku nyeupe na nyinyi pakeni njano, mnapaka njano. Sababu klabu tayari ishakuwa kwetu.
Au
Jezi yao ya mwaka juzi ile nyeusi wameweka rangi yetu. Mambo ya hali GSM safi baba.
oh, unataka kuniambia GSM?
Unatuwakilisha Simba kwenye nyuma mwiko.
Unataka kuniambia GSM ni Simba?
Nani? Jezi yao nyeusi imekuwa na rangi yetu kwa sababu ya nguvu ya Ghalib Saidi.
Jezi gani? Jezi gani?
Jezi ya mwaka jana, si mwaka juzi, ile nyeusi ya mtoko huku kote nyeusi, kwenye mabega humu kunapokaa V humu na manyota nyeupe.
Rangi likataa.
Ina maana Ghalib kaambia kwamba nyeupe ndio baba wa mpira nchini. Ghalib Saidi tuwakilishe babangu.
Ile si majonjo majonjo.
Manjonjo tuweke nyeupe. Yaani Simba kwenye jezi yetu nyekundu tuweke njano au kijani. Utakamatwa wewe. Yaani Simba si tuweke njano au kijani. Ushawahi kuona hiyo? Wao nyeupe wameweka mabegani, ina maana mnyama yuko juu yao.
Lakini Shabani pale alipotoka kwenye
Na wenyewe walisifia ile jezi. Hii nyeusi kali, ina weupe weupe kali.
wanapenda rangi.
Tajiri sikiani kasema ile jambo kawanunua wale. Hawajielewi. Hii leo katika uwanja kaambia 50 kwa 50 ndio. Katika mkutano mnakuja viongozi watano ndio.
Tunaambia Simba.
Ah, washapotea wale. Wale baada ya muda fulani timu inakuwa yetu.
Tunaambia Simba.
Washapotea zamani. Washapotea.
Lakini baada ya ile kikao alisema siku yake ya pili tutaona magreda pale anachimba chimba bwana.
Washapotea. Ah, si bado makubaliano, kuna baadhi ya vitu bado, lakini mikataba wanaweza kaingia, haina shida.
Ila uwanja tunaenda kuona pale.
Sisi tunaomba uwanja ujengwe. Kwa sababu yani wao sio wa kwanza kutengeneza uwanja. Unasikia? Wao sio wa kwanza kutengeneza uwanja. Kuna vilabu vimetengeneza uwanja. Azam ana uwanja ambaye ni mtoto wa mwaka 2000. JKT Tanzania ana uwanja mtoto wa mwaka 2000. KMC ana uwanja mtoto wa mwaka 2000. Mimi naishangaa ile mikubwa jinga inajisifia kujenga uwanja wakati uwanja wenyewe hujajenga. Utakuta jitu la Yanga limezaliwa 35 linavimba. Tunajenga uwanja. Nyie nini? KMC anao.
Kwa hiyo wasivimbe.
Ah, wale maboya.
Wanasema
Ana wanavimba nini? Kwani ngoja katika vilabu vidogo vinavyo uwanja. Wewe umezaliwa 35 uwanja huna, hapo leo unatabatamba, hilo sikubwa jinga.
ndio uwanja utakuwa namba 1 barani Afrika.
Haya hayo maneno yetu wajenga uwanja kama Real Madrid. Alafu bajeti yenyewe bilioni 60. Hata bilioni 60 kweli si ukuta tu wa uwanja wa Madrid.
Wanasema hata mkate wa Mkapa haingii pale.
Nani uwanja gani? Hiyo bilioni 60.
Uwanja
Hata bilioni 60 wanatengeneza nini?
si uwanja. Wanasema utajifunga wewe.
Kwa hiyo ule uwanja wa Madrid thamani yake bilioni 45. Maana ndo hii walisema Yanga ndio klabu tajiri kushinda National Ahli.
Bilioni 100. Kwa unapinga.
Iko wapi hiyo bilioni 100?
Si majengo nini wa timu wawekezaji.
Wamefungiwa kusajili, hawajawalipa watu madeni.
Watalipa.
Wewe ushasikia Al Ahly anafungwa kusajili?
Watalipa.
Watalipa, watadaiwa. Ukiona mtu anadaiwa hana kitu mjomba. Hamna mtu anayekubali deni kwenye dunia.
Wewe hadi unaenda kujenga uwanja
Uwanja uko wapi bana?
Uwanja pale Jangwani bwana.
Uwanja hata JK upo. Kama wa JK watajenga.
Wewe Shabani wewe uamini.
Kama uwanja wa JK watajenga, lakini uwanja kama Madrid si tupo hapa, Mwenyezi Mungu atupe uhai. Tuone. Sisi tunatakia kila la heri, lakini wasikubali 50% kwa 50.
Wanajisifia kwamba tajiri wao hana maneno sana.
Watasumbua watoto wao ya 50% kwa 50. Mimi nakwambia watasumbua watoto wao. Kama leo kwenye jezi yenyewe kuna kwenye jezi yenyewe wanapigwa. Sababu hata kwenye jezi wenyewe wanachukua hela ndogo. Kwenye jezi wanachukua simu 150. Bosi anachukua hela kibao. Sema wajanja wametulia.
Taarifa amekuambia nani?
Kwenye jezi wanachukua hela ndogo sana.
Wameridhika
Sababu akili yao matope. Akili yao matope.
kabisa.
Haiwezekani taasisi kama ile umwambie mtu 50-50, alafu wewe ndo rasilimali watu, yani wewe ndo una eneo, alafu naambia tu hela tajiri 50% kwa 50, ukiuliza tajiri katoa hela.
Na wanapiga makofi.
Hatufanyi utoto huo sisi Simba. Sema hali bwana akili sana. Alianza kuwanunua toka kwenye matawi. Tayari kashanunua kwenye matawi. Katika mkutano wa maamuzi wanaenda viongozi watano. Alafu wale wale kila siku.
Nyie Simba mnaenda ngapi?
Tunaenda wote ili mradi uwe na kadi.
Ukumbi hata wewe mdogo tutabanana.
Ukizingua tunawaka hapo hapo. Si klabu ya watu wote. Yaani kwani maana nguvu moja ni? Si watu wote. Yaani inakuwaje watu wachache waende kuamua?
Shabani, kuelekea kumaliza maliza, je, kuona kombe la NBC pamoja na CRDB msimu huu?
Simba malengo yetu na target yetu kubeba vikombe vyote vya mbele yetu. Na mpaka sasa hivi mahesabu yetu yanaenda vizuri. Kwenye ligi tumebakiza mechi kama 7, tumepitwa pointi 2 na mtu ambaye anayetuongoza. Mapambano bado yanaendelea. Kwenye federation kila mtu kaona tulichokifanya. Then tunacheza na Coastal Union Arusha, mechi yetu ya nusu finali, Na mwingine atakayecheza naye mechi yao wanacheza Kirumba, wakishinda malengo yetu kucheza fainali na kuchukua kombe.
Utakuwa na urahisi kubeba haya makombe?
Urahisi na ugumu tutajitia wenyewe, sababu timu nzuri tunayo. Kinachohitajika wana Simba wote tuunganishe nguvu moja, tupambane kwa pamoja, basi tuhakikishe tunafanikiwa na kuchukua vikombe vyote.
Asante.
With the outside of his boot, it's